Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ambapo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025, ninakwenda tena kukuletea masomo mbalimbali ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha kwa kipindi cha siku zipatazo 100 au zisizopungua 100. Ni mwaka ule wa 2022. Kwa hiyo kabla sianza kusoma masomo hayo ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha, basi nijitambulishe. Jina langu mimi naitwa Mchungaji Jilu Muna Mpanda. Ni mtu wa kawaida, ni mwanadamu wa kawaida, lakini kuna neema kubwa imepitia kwangu ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja. Kwa hiyo asubuhi hii ya leo nitaenda kusoma mambo haya ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha. Baada ya kuyahariri, basi nimeyaweka kwenye hard copy au nakala ngumu na kwenye soft copy au nakala laini, kwa maana ya kutunza kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Maana Roho Mtakatifu ananiambia kuna siku hautakuwepo. Kwa hiyo kama hautakuwepo, basi ni vizuri vitu hivyo vikawa viko wazi, ili watu wengine wataendeleza au watasoma na kujua kanisa limeambiwa nini na Roho Mtakatifu. Kuna somo hili ambalo nimelipa jina nasema vitendo vya watu wenye imani potovu. Roho Bwana anasema hivi, kuna watu wanauza labda vitu, vitu gani na vitu gani. Ni katika kutafiti vitu vyako, wajue una nini, unafanya nini. Wanakuja wanasema tuna biashara. Sasa wanakuja wanasema tuna biashara hapa, na wewe unasema sawa, lete nione. Unaenda unachukua, unawapa pesa. Ukisha wapa, wanakwenda katika kutafiti ulimwengu wa roho, wajue kuna vitu gani, yaani ulimwengu wa roho wa giza, wajue kuna vitu gani unavyovifanya. Sasa wanatafutije? Sasa wanakuwa wanachukua vitu vile vyako, wanaenda kuvitoa sadaka ili na wenyewe waweze kubarikiwa. Ni maskini hao wanasaidika hivyo, wanasadikika hivyo. Ni maskini hao wanasadikika hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananipa ujumbe huu. Inawezekana kuna watu wengi wameona labda ninayo mafanikio makubwa, maisha yangu yamefanikiwa kwa kiasi fulani. Sasa wanaona huyu mtu ni mtu mwenye bahati, hebu tuchukue pesa yake tukaifanyie utafiti kwamba ni mtu anaonekana ni mtu wa baraka, kwamba na sisi tukichukua pesa yake tukaifanyia mambo yetu wanavyojua wao wenyewe, basi tutapata baraka. Hao ni watu ambao wana imani potovu. Kwa hiyo wanapoona wengine wanafanikiwa, basi wanafanya kila juhudi wachukue pesa yake au pesa za watu waliofanikiwa, ili angalau wazipeleke mahali wanakojua wao kwa miungu wao, ili na wao waweze kupata baraka. Lakini baraka pekee ya kweli inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuokoka ndipo utabarikiwa, ndipo utaishi maisha ya baraka, pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Niende somo lingine, nasema uongozi wa kimungu. Uongozi wa kimungu. Roho Mtakatifu anasema kuna watu, yani kuna watu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wengi sana wanatembea katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wengi sana wanatembea katika ulimwengu wa roho. Manake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wanakusaidia pia katika ulimwengu wa roho. Ukiapishwa unakuwa na watu wengi sana, maana hutaweza kutembea mwenyewe kwa sababu umeapishwa. Ukiapishwa unatembea na watu wengi sana. Kuna vikosi vingi vinavyotembea na wewe. Wanatembea kuchunguza vitu mbalimbali kwa sababu umeapishwa na umeapa mwenyewe. Kuapishwa ni neno tu moja. Kanisa linaelewa maana ya kuapa, ila linakataa pia watu kuapa kila wakati. Usiwe unaapa kila wakati. Unasema ninaapa, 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 ninaapa. Hapana. Roho Mtakatifu anasema kuapa ni kwa ajili ya jambo maalum, ndipo naapa. Vinginevyo hiyo ni kwa ajili ya vitu vingine. Sasa usiape kwa sababu watu wanaapishwa. Usiape kwa sababu watu wanaapishwa, kwa sababu kuna vikosi vingine vitakuwa vinatembea katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu anasema ninakutakia baraka za Mungu. Maana yake ananiambia mimi ambaye sasa nimebeba maono ya matengenezo, ninakutakia baraka za Mungu uweze kuendelea na kazi sasa za kwako unazoziona unaweza kuendelea nazo. Utaambatanisha vitu vyako vingi, lakini wewe usiambatanishe vitu vyako vingi. Roho Mtakatifu anasema utaambatanisha vitu vyako vingi, lakini wewe usiambatanishe vitu vyako vingi. Maanake nitakuwa na mambo yangu, lakini pia yatakuwa ni mengi, lakini yasiwe mengi kupita kiasi nikaacha kufanya kazi ya Mungu aliyoniitia. Roho Mtakatifu anasema tamanisha watu vitu vinavyoaminika, usitamanishe watu vitu visivyoaminika. Hayo ni Mungu anasema hivyo. Usiwatamanishe watu vitu visivyotamanika. Rafiki, umeambiwa utoe habari njema kwa watu. Wewe ni mtu unayesikia sana vitu vya ulimwengu wa roho. Unaweza kusema na watu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho pia. Ukisema nao katika ulimwengu wa roho, wanaweza kusikia pia, kwa sababu wako katika ulimwengu wa roho. Ukifika mahali, tamka katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinatoka katika ulimwengu wa roho. Ukisema, sema katika ulimwengu wa roho. Kuna watu pia wanasema katika ulimwengu wa roho. Kificho ni hicho, usije ukafikiri kinaficha vitu. Unapoambiwa usifiche, unapoambiwa unaficha, watu wanakuambia kwa nini umeficha jambo fulani? Umeficha vitu kwa habari ya kukatisha katisha, lakini nikuandalie vitu vingine.
Mwongozo wako huo wa kuongoza watu, unaye mwongozo wa kuongoza watu. Unaongoza watu kwa sababu umepata mwongozo. Kuna badiliko kidogo, utakuwa unaongoza watu na unaongozwa na watu pia. Usije ukasema ninaongoza watu, ukabaki kuongoza watu. Unaongoza watu na wewe unaongozwa na watu. Haya, sasa mambo yanafanyika hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananieleza jambo la msingi hapa kwamba mimi ni kiongozi, au mtu yoyote anayeitwa kiongozi au anapopata nafasi ya uongozi, kwa hiyo atakuwa anaongoza watu, lakini na yeye pia anaongozwa na watu. Naenda sura nyingine, nasema jina la kanisa jipya latamkwa na Roho Mtakatifu. Roho Bwana asema hivi, huu ni muda wa kuweka vitu vyako vikae vizuri. Utajua vitakaa vizuri, vina jina lake pekee, vitakuwa na jina lake pekee. Vitu vyako vitakuwa na jina lake. Mungu atakupa jina kamili la vitu vyako, na vitu vyako vitakuwa na jina la pekee sana, vitakuwa na nembo ya pekee sana. Hilo jina hilo ni la kificho, herufi 2 3 hivi, yani baki na Mungu tu. Nasema hivi, hilo neno baki na Mungu tu, Roho wa Bwana anasema hilo neno la baki na Mungu tu itakuwa nembo yako. It will be your brand. Baki na Mungu tu. Ninasema tu vitu vya kawaida. Baki na Mungu tu. Linasomeka hivyo, ila lina herufi kama 2 3 4. Baki na Mungu tu. Ikamata hiyo saini, ni saini yako, ni saini ya kawaida, ni saini hiyo, ni saini yako. Hiyo ni saini, ni saini yako, hiyo ni saini ya kwako wewe. Yaani kila kitu una saini hivyo. Katika vitu ambavyo pia vinakuwa na saini yako ni skripo. Upande wako sasa utakuwa na vitu vyako vya peke yake, lakini visajiliwe kwa namna fulani hivi au vipi? Hivyo vitu vitaandikwa makutano ya watu wa Mungu. Rafiki, makutano ya watu wa Mungu, makutano ya watu wa Mungu. Ninaamini kwamba utaona vitu vyako vinakaa vizuri. Makutano ya watu wa Mungu, makutano ya watu wa Mungu. Katika vitu ambavyo sasa vinakuwa hivyo, tatizo linakuja, nitakuwa na vitu vingapi? Sikia, Mungu hata kuhesabia kwa sababu una vitu vingapi. Narudia pale, sikia, maana Roho Mtakatifu anasema sikia.
Mungu hata kuhesabia kwamba una vitu vingapi au vingapi. Sikia rafiki, ukuu wa Mungu haupo hivi hivi. Bernard, unajua maana ya Bernard? Leo Mungu anasema rafiki, hao ni vikosi vya watu au malaika wanaotembea na farasi. Ni watu wanaotembea na farasi. Hilo ni grupu linalotembea na farasi. Itakuwa hivyo, watu watakuwa wanatembea na farasi. Farasi ni nani? Utasema ni kitu gani? Sio farasi hao unaowaona hao. Wale ni farasi maalum, the spiritual. Farasi hao ni farasi ambao wana mbio sana, wanakimbia sana. Hao farasi hao wanakimbia, wanakuwa wanazunguka vitu vyako, wanakwenda mbele na nyuma, wanarudi, wanakwenda kasi. Unaona farasi eh? Usije ukasema ni farasi wa dunia hii. Hao ni farasi wengine. Farasi wengine hao ni farasi wengine wa kulinda mambo yako, huduma pia, watalinda huduma, watalinda vitu vyako. Sio farasi wa kibinadamu, sio farasi wa kibinadamu, ni farasi wa kimungu. Hao wametoka mahali ambapo wameagizwa kufanya hivyo. Utaona vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Sina maana ya kutisha, hapana. Ninasema tu kwamba utakutana na vitu vingi katika ulimwengu wa roho, ila ni vitu vya kimbingu. Katika vitu ambavyo utaviona, mojawapo ni manake, mojawapo anasema mojawapo ni malaika. Tembea katika neno tu, usitembee katika vitu vingine. Mungu anasema tembea tu katika neno, usipende sana kuweka vitu vingine. Kitendo ambacho Mungu anatenda sasa ni kuelekeza namna ya kufanya kazi. Utaona vitu vingi, lakini nakwambia usimame tu, uangalie, utazame hiki na hiki na hiki na hiki, nafanya hivi na hivi na hivi. Panda mbegu njema kwa watu. Usiache kusema maneno mazuri kwa watu. Unapokuwa na watu, waambie maneno mazuri, wape nguvu, wainue watu, wakuone kuwa uko vizuri. Usiwalazimishe watu vitu ambavyo hawapendi. Wengine hawapendi hiki na hiki na hiki. Usiwalazimishe watu, na utatokeza vitu vingine vya pale na pale na pale na pale. Ninafanya hivi, lakini kwa sababu nimeona kama utasema vibaya vibaya au nini, aha, nifanyie baraka tu. Mungu, nifanyie baraka. Pembeni mwako Bwana kuna vitu vingi sana. Ninajua una vitu vingi vingi sana. Unajua una kamisata vitu vingi. Isikie sauti ya Mungu tu. Utasikia sauti ya Mungu itakuelekeza jambo. Sina sasa vitu vingi vya kusimama simama. Nimesema tu itakuwa si mbali, utasikia nikisema tena na wewe baadaye. Lakini nitasema tena na wewe. Umekuwa ni mtu wa kutafakari sana. Sina sababu ya kusema sana. Umekuwa sio mtu wa kutamka tamka tu. Nimeona nifanye hivi, nifanye hivi, basi imekuwa vizuri. Ninasema imekuwa vizuri kwa sababu utajua inaenda taratibu taratibu, si kuweka sana vitu vingi, taratibu taratibu, basi utakuwa na mambo yako mazuri au yanakaa sawa sawa. Haleluya! Macho yako yafunguliwe uone vizuri. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho Mungu alikuwa ananipa maelekezo ya kusajili kanisa ambalo litaitwa Kanisa la Baki na Mungu au Stay with God Church. Na Roho Mtakatifu alikuwa akiniambia kwamba kanisa hili litasajiliwa, lakini halitakusajiliwa haraka haraka, litachukua muda mrefu. Ni hajaniambia ni kipindi gani, lakini ni kanisa ambalo litachukua muda mrefu kwa sababu lina mambo mengi ya kufanya, au mchakato wake ni mrefu, au kete zake ni nyingi. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyokuwa akiniambia. Kwa hiyo ninaamini kwamba kanisa hili litasajiliwa na litakuwa ni kanisa la matengenezo, na kanisa litakuwa ni kanisa lenye watumishi wenye nguvu za Mungu. Kwa hiyo ninaendelea, ninaunganisha hizi mada kwa maana kwamba ni katika mpango wa kuweka kumbukumbu, maana kuna leo na kesho sitakuwepo, basi audio hizi wanaweza kusikiliza watakao kuwepo na kuendeleza maono haya. Somo lingine nasema, ili somo nilipata tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Uthamani wako ni mkuu unayebeba maono haya. Manake Roho Mtakatifu ananipa mambo haya kwamba uthamani wangu mimi ambaye nabeba maono haya ni mkuu. Anaanza kusema hivi, Roho wa Bwana asema hivi, Andoroboska ni walimu walioelimika katika elimu ya kawaida na wana ujuzi mbalimbali. Wewe umeelimika na umepewa ujuzi mkubwa wa kufanya vitu vingine mbalimbali. Una ujuzi mkubwa sana katika mambo ya rohoni na una ujuzi pia katika mambo ya kiando ni neno kidogo la Roho Mtakatifu, kiando scan. Una ujuzi pia katika mambo ya kiandoskasa. Kiandoskasa ni neno gumu kidogo, ndio maana nalirudia rudia. Narudia tena, una ujuzi pia katika mambo ya kiandoskasa. Kiandoskasa. Androskasa, yaani maneno ya kimbingu, nimeyafafanua pia kwenye sura kwenye audio nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuelimishana taratibu. Androskasa. Androskasa ni watu ambao wamepewa kipawa cha pekee sana. Si kipawa cha kawaida, ni kipawa cha androskasa. Vipawa vyenye mikate mikate hivi, mikato mikato hivi, mikato mikato, yani kipawa chenye viashiria vingi sana katika mwili wako, ila huwezi kujua. Una vitu vingi katika akili yako huwezi kujua, kwa sababu huwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama. Mwili wako umebeba vitu vingi sana, umebeba inishi za aina nyingi. Yaani wewe ni mtu ambaye si wa kawaida hivi hivi, umebeba vitu vingi sana mwilini mwako. Una vimbegu ambavyo hata vikipandwa mahali vinaweza kustawi. Vikapandwa mahali popote vinastawi kwa sababu vina nguvu sana vitu hivyo.
Mungu ameweka vitu vya ajabu sana katika mwili wako, ila huwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama. Yaani ameniwekea mimi ambaye nabeba maono, Mchungaji Jilu Muna Mpanda. Hivyo vitu hivyo ndivyo vinavyofanya kazi ya kuregulate mwili. Yaani vinafanya mwili wako uweze kutembea katika hali nzuri au ya kawaida. Kuna watu wanakufuatilia kwa hila, watakutana na Mungu mwenyewe. Hukulima vitu vingi sana, yani hukutengeneza vitu vingi sana, ila umeonekana una uwezo mkubwa sana. Uwezo wako ni uwezo wa juu mno. Kwa sababu gani? Una uwezo wa kutembea masafa marefu, una uwezo wa kwenda mbali sana bila kuchoka, kwa sababu unazo nguvu. Nguvu hiyo inatokana na vile vitu ambavyo Mungu amekuwekea ndani. Ni vitu vya ajabu sana ambavyo Mungu ameweka ndani. Vitu hivyo ni vitu vyenye nguvu mno, huwezi kuvielewa. Huwezi kuvielewa haraka haraka, lakini vina uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza antibody katika mwili wako. Sikia, tangu umezaliwa uliwahi kulazwa hospitalini? Hivi tangu umezaliwa wewe umewahi kulazwa hospitalini? Kwa sababu kwamba narudia pale, hivi tangu umezaliwa wewe umewahi kulazwa hospitalini? Yaani Roho Mtakatifu ananiuliza kwamba una mafua. Sikia, huo ni ushahidi kwamba mwili wako umewekewa virutubisho ambavyo ni vya hali ya juu sana. Virutubisho hivyo vina regulate au vinarekebisha mwili wako usiweze kushambuliwa na magonjwa. Viini vya magonjwa vinazuia au vinazuiliwa. Mwili wako uliumbwa na Mungu kwa ajabu sana. Amekuweka kama mwanadamu wa ajabu sana, ila wewe huwezi kujua kwa sababu wewe ni mwanadamu wa ajabu sana. Mungu alikuwekea vitu hivyo kwa makusudi maalum. Alijua utafika mahali utakuwa ni mtu mzima, mwili wako utahitaji antibodies, yani kinga ya mwili. Ukihitaji antibodies, maana yake nini? Kuna watu ambao utapambana nao katika vitu mbalimbali. Sasa sikia nikuambie hivi, mwili huo ni mwili wa kawaida wa kwako, ni mwili ambao Mungu amewekea vitu vya ajabu sana, vitu vya asili. Mwili wako umewekewa vitu vinavyoitwa Chrospaandroskapa. Narudia tena, vitu ambavyo Mungu ameniwekea naitwa Chrospaandroskapa. Hivyo ni vitu vya pekee sana ambavyo wanadamu wanavipata kwa nadra sana, ila Mungu kakuwekea wewe kwa sababu alijua ni kitu gani kitatokea mbele. Mungu anakufanya kwamba uwe na nguvu sana kwa sababu una uwezo wa kubadilisha antibody zako. Akakuwekea antibody ambazo zinaweza kufanya kazi katika maisha yako, na wewe utakuwa ni mtu mzima sana ukiwa umekuwa na umri mkubwa, lakini hizo antibody zako zitakuwa zipo imara na zinafanya kazi. Sikia, tunaongea na wewe utimize wajibu wako kuliko kusema sema tu. Wewe ni mtu pia uliyebarikiwa miongoni mwa wengine. Huwezi kuziona kwa macho ya damu na nyama, Umebarikiwa katika maeneo mengi. Umebarikiwa katika ukuu wa Mungu. Umebarikiwa katika ulinzi wa Mungu. Umebarikiwa katika vitu vingi sana. Ulikuwa na vitu vingi vya kufanya, lakini hukujua nifanye nini. Una vitu vingi vya kufanya, lakini hujui nifanye nini, kwa sababu zifuatazo. Wewe ni mtu ambaye unatembea kusema wewe ni mnyonge, huna kitu chochote. Lakini nataka nikuambie, Mungu amekubarikia vitu vingi mno, huwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama. Lakini umebarikiwa kwa vitu vingi mno. Wanajua wanadamu wanaelewa. Ukibarikiwa unakuwaje? Akina Ayubu ni watu walioinuliwa. Unainuliwa sasa na Mungu. Mungu mwenyewe anakuinua, anakupeleka mahali. Mungu anakupeleka mahali. Analeta kitu kingine tena, anasema hivi, utainuka, utainuka juu, utaenda juu sana, utapaa juu sana. Roho Mtakatifu anasema. Namba mbili, au jambo la pili, Mungu amekujalia mambo yafuatayo. Amekujalia upendo. Wewe ni mtu unayependa watu. Hujawahi kudharau mtu, hujawahi kuchukia mtu. Mungu amekujalia kupenda watu. Mungu anaona kipawa kingine pia, ni kipawa cha huruma. Wewe Mungu amekupa kipawa cha huruma. Unatembea, unawahurumia watu. Unaona machozi yanatoka kwa sababu umejaa huruma. Umepewa kipawa hicho, ni kipawa cha huruma. Hivi ni vichache tu, una vipawa vingi. Ndio maana ninasimama na wewe. Kwa hiyo hili nalo ni somo ambalo Roho Mtakatifu ananieleza vitu ambavyo mimi siwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama, ambavyo vimewekwa kwenye mwili wangu, hasa kinga ya mwili, kwamba Mungu ameniwekea kinga maalum ya mwili kwa sababu amenifanya kuwa mtu maalum katika watu maalum. Kwa hiyo somo hilo pia limeisha kwa namna hiyo. Endelea na somo lingine. Roho Mtakatifu, somo linalosema Roho Mtakatifu afundisha maana za methali. Yaani Roho Mtakatifu afundisha maana za methali. Roho Bwana anasema hivi, Roho wa Mungu huwa ana vitu vyake vya kusema, ni wakati wake wa kusema, kwa sababu amesema na watu wengi sana. Lakini wameonekana ni watu ambao hawakuwa na vitu vingi sana vya kuweka katika kumbukumbu, nini na nini na nini na nini. Umethaminishwa sana wewe kwa sababu unaweka vitu vyako katika kumbukumbu. Hiyo ni nzuri sana. Ndivyo Mungu anavyotaka. Kuna kitendo sasa kinafanyika hapa, mipango ambayo Mungu anataka uanze nayo. Panga kazi yako vizuri, weka taarifa zako vizuri, manake zichapishe na kuweka kwenye vifaa mbalimbali, labda flash, kompyuta, laptop, kurekodi labda kwenye simu kama hivi ninavyorekodi na kadhalika. Roho Mtakatifu anaendelea, wema ni wema tu, umefanya vitu vingi sana. Wengine wanasema utaleta fujo. Fujo itatokea wapi? Roho Mtakatifu anasema kuna watu wengine bana ananipa taarifa zilizofichika, maana hizo mimi sijui watu wanaongea nini huko kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Roho Mtakatifu anasema hivi, wengine wanasema utaleta fujo. Sasa Roho Mtakatifu anasema fujo itatokea wapi?
Anaendelea, toa sadaka ya shukurani kwa kazi ya kipawa cha uandishi. Toa sadaka ya shukurani kwa uwezo aliokupa Mungu. Kwa hiyo sadaka hiyo nitaiandaa, nitaipeleka mahali ambapo nitaona panastahili. Roho Mtakatifu anaendelea, kwa sababu ni eneo la methali, anaendelea sasa kunifundisha methali. Anasema kuna methali ya Kiswahili inasema, pita huku nami nipite huku tukutane kwa mjomba. Maana yake ni nini? Wengine wanaelewa ni mkanda, lakini hivyo ni vitu vya kimungu sana. Watu wa zamani walipewa katika maarifa ya juu sana, vilikuwa vikitolewa katika ujuzi wa juu sana. Manake utoe vitu vyako na wengine waweze kutoa vitu vyao. Wanapotoa vitu vyao na wewe toa vitu vyako. Mnapoweka pamoja, manake wanasema pita huku nami nipite huku, tukutane kwa mjomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafafanua methali hiyo. Kuna watu wengine pia wanasema ukiona vyaelea vimeundwa. Hiyo ni methali pia ya Kiswahili, maanake husema kwamba vitu vinavyoonekana vimetengenezwa. Hiyo sio maana halisi ya hiyo methali. Manake ukiona kuna watu, yupo aliyewasimamisha kuwa watu. Methali nyingine ya Kiebrania, methali nyingine ya Kiebrania ni hii, inasema ukivuna vingi utapata vingi. Kuna vitu vingine unaweza kupata kuvuna vingi, lakini huwezi kupata vingi. Kwa mfano, ukiwa na mali nyingi, si kwamba utapata mali nyingi au una mali nyingi au una vitu vingi. Sikia, umekutana na mtu anasema ninaongea vitu, lakini nimeona vina wingi wake pia. Kupenda ni kupenda. Ukimpenda mtu usimwambie ninakupenda kwa sababu ya kitu fulani. Kupenda ni kupenda. Unampenda mtu kwa sababu na yeye ni mtu. Kuna vitu vingine vinasikika katika ulimwengu wa roho kuwa nitakupendaje usipokuwa na vitu. Hivyo navyo, hiyo nayo ni methali pia ya Kiebrania. Vuna usichovuna utavuna usichovuna. Vuna usichovuna utavuna usichovuna. Roho Mtakatifu atakuelekeza zaidi ili ufikie pahala pazuri. Vitu hivi vitakuwa na nguvu na upako. Inaonekana utasitasita kufanya kazi ya Mungu. Mungu amekupa maelekezo ya kutosha. Usifanye hivyo. Ikifika wakati uingie ufanye kazi yake, usisitesite kufanya kazi ya Mungu. Narudia sentensi hiyo tena. Roho Mtakatifu anasema hivi, inaonekana utasitasita kufanya kazi ya Mungu. Mungu amekupa maelekezo ya kutosha, usifanye hivyo. Ikifika wakati uingie ufanye kazi, usisitesite kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo, kwa kuwa Roho Mtakatifu alinipa tahadhari kwamba inaonekana nina sita sita, na kweli kibinadamu inakuwa ni vigumu kwamba sasa nitafanyaje kazi ya Mungu na mimi ni mfanya kazi bado, mimi nina miaka 4 mbele niweze kustaafu kwa mujibu wa sheria. Sasa nitaachaje nitastaafuje niache pesa zingine na nilikuwa napata mshahara mnono, sasa itakuwaje? Kwa hiyo kibinadamu kuna hali ya kusita sita. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amenipa maelekezo ya kutosha, Na ndio maana sasa nimeomba kustaafu kwa hiari nikiwa na miaka 56 kwa mwaka huu 2025. Na mwezi wa tisa mwaka huu 2025 basi nitaanza likizo ya kustaafu, na mwezi wa 10 nitakuwa nimestaafu rasmi ili niingie kufanya kazi ya Mungu. Na Roho Mtakatifu ananiambia huwezi kufanya kazi peke yako, ni lazima washirikishe na wengine. Ndio maana nimeanza kuongea na baadhi ya maaskofu na naendelea na mchakato huo. Inawezekana kuna wengine watanielewa, wengine hawatanielewa, lakini maono alionipa Mungu ni ya matengenezo, ni ya kuleta uamsho, kwamba uamsho utokee, kanisa libadilike, watu wamjue Yesu Kristo ili waende mbinguni, ili siku moja waingie katika uzima wa milele. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba mipango yangu inaenda vizuri. Mambo mengi nimeshayaratibu, yameshakaa vizuri, dokumenti zote ziko sawa. Mtu akiniuliza wewe umeitwaje, namwambia bwana, chukua jarida hili hapa, soma Mungu alivyoniita. Maelekezo yote nimeshayaratibu, nimeandika sasa vitabu vitatu. Kwa hiyo tayari vitabu hivi vinaeleza jinsi Mungu alivyoniita. Kingine kinaitwa Tembelea Watu Wangu, kingine kinaitwa Kitabu cha Ukombozi, kingine kinaitwa Kitabu cha Maongozi ya Mungu. Kwa hiyo vitabu vyote hivi vinaeleza jinsi gani Mungu ameniita. Kwa hiyo tunaendelea na somo, endelea kuunganisha ya masomo kuyaweka pamoja. Na somo hili nimelipa jina kulingana na mazingira ya maelekezo aliyonipa Roho Mtakatifu, kwamba mazingira yanayofaa ili usikie sauti ya Mungu. Roho wa Bwana asema hivi. Roho wa Bwana asema hivi. Roho wa Bwana asema hivi. Wewe una vitu vingi sana. Nitarudia pale. Wewe una watu wengi sana wamekuzunguka. Yaani ananiambia mimi ambaye ni mbeba maono. Siku umekamilisha hii, utakuja kuishangaza dunia. Siku umekamilisha kazi hii, utakuja kuishangaza dunia. Narudia pale tena. Roho wa Bwana asema hivi, wewe una watu wengi sana wamekuzunguka. Haya ni mambo ya kinabii, haijatokea. Siku umekamilisha kazi hii, utakuja kuishangaza dunia. Watu pia wanaweza kukusaidia katika uandishi wako. Ninatengeneza watumishi wa Mungu. Mazingira mafinyu yanafanya Mungu asiseme vizuri na wewe. Mungu anataka mazingira mapana, huru, ili aweze kusema na wewe zaidi. Mazingira yenye hali nzuri ya kutulia nina maana, ili usipate usumbufu mwingine pale, ili uweze kusikia sauti ya Mungu tu. Waliokutangulia pia walifanya hivi. Kwa hiyo mazingira ambayo Roho Mtakatifu anatuhitaji watumishi wa Mungu ni mazingira yaliyo mapana, mazingira yaliyotulia. Ndio maana wakati mwingine Unasikia watu wanasema tunaenda kwenye maombi ya mlimani, wanaenda kuomba, maanake wanajitenga katika mazingira ya kawaida wanayoishi ili waweze kusikia sauti ya Mungu. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Kwa sababu wewe ni mtu tu unafanya hivyo, maana watu waliotaka kusema na Mungu walilazimika kukaa mahali tulivu. Ingawa si matajiri, hawana pesa sana. Vitabu haviwezi kuharibika kwa sababu vitatunzwa na kukaa muda mrefu sana katika hali nzuri tu. Kuna watu wanaongea na wewe, unaweza kuwa na mtu mzuri. Kimasomo haujafika mbali sana, pengine unafika mbali kimasomo. Watii sana watu ambao wanakusihi usome. Soma, kwa sababu ukisoma utaongeza vitu vingi sana. Nimeona unasoma sasa, ulianza kusoma vizuri na sasa unaendelea kusoma. Ukisoma ni sababu mojawapo ambayo unaweza kufika mahali pazuri. Wewe soma, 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 soma vitabu. Ukishasoma sasa, ukisoma unawafikishia watu katika hali nzuri. Roho Mtakatifu anasema unaomba, lakini mjaomba katika kiwango kinachostahili. Ukiomba katika kiwango kinachostahili, unakuwa na vitu vingi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umeomba kidogo kidogo na vitu vinakuja kidogo kidogo. Kama uwezo wako ulivyo, uwezo wako unatakiwa uwe mkubwa zaidi. Uwe na duara la watendakazi, yani mzunguko usioisha. Utakuwa na watu wengi walio na madaftari yao kwa ajili ya semina. Ukasikilize vizuri. Usifanye hivyo. Hizo semina wachie wengine wafanye semina zao. Wewe hutafanya semina. Utakuwa unatembea na mtu. Ukishafika kwa mtu, mwambie nimekuja kwako kukuletea habari njema. Akisema habari gani hiyo? Mwambie habari niliyokuletea ni kwamba unipokee mimi kama mimi. Pia na mimi nimekuja kwako. Watasema wewe nakufahamu, unaitwa mtu fulani, sasa umeonekana unakuja kwangu, sijajua umekuja kwa namna gani. Unamwambia nimekuja kuonekana, nimekuja kwako na kusema na wewe. Ninafurahi kusema na wewe pia. Anasema umefanya vizuri kuja, nina watu wangu pia wanasema sema pia, ila nina kitu hiki unaweza kukiona pia. Ni kitu cha kawaida tu. Ebu naomba usome kitabu kimoja hapa, kinaweza kuleta baraka nyumbani kwako. Anasema oh, kuna watu wanasema utafanyaje kazi hiyo ambayo itakuwa ni ngumu sana. Unatembea, unatembea, unatembea. Maanake hapa Roho Mtakatifu ananielekeza kwamba mimi nitakuwa mshuhudiaji zaidi badala ya kufanya semina. Basi semina ni nzuri, ila kwa huduma ambayo Mungu amenipa mimi ni kushuhudia nyumba kwa nyumba, kushuhudia mtu moja moja, kushuhudia vikundi, nikiwa na watu wengine pia ambao tutakuwa tunaandamana nao kwa mkakati ambao tunaweka siku za mbeleni. Fikira zako ni nyingi, unakuwa na watu wanakufikirisha. Nimeambiwa utoe vitu vyako ambavyo havistahili katika kitabu hiki. Kuna alama fulani fulani umeweka pale, alama za kibinadamu.
Toa hayo, kwa maana hayo hayana maana yote. Unatoa, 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 unabaki na watu wachache sana kwenye kitabu hicho kinachozungumza mbinu za shetani. Ukiandika kama ninavyokuelekeza, ukiandike kama ninavyoelekeza, uandike kama ninavyokuelekeza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia alikuwa ananielekeza namna ya kuandika vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Mbinu anazozitumia Shetani kumshambulia mwanadamu. Kwa hiyo niliweka picha zingine nikiwa nimetengeneza hiyo rasimu, lakini Roho Mtakatifu ananielekeza, ananiambia nitoe hizo picha nilizoweka, yabaki tu maelekezo au maelezo ya kawaida kwenye hicho kitabu. Miko ya kazi hii au huduma hii ni hii. Miko ya kazi hii au huduma hii ni hii. Usipende kubembeleza watu. Kwa Roho Mtakatifu ananipa miko ya huduma hii ya Injili. Kwenye huduma hii ya Injili nisianze kuwabembeleza watu, njoo Bwana. Anakuja siku moja anaondoka, unamwambia Bwana uliondoka, njoo. Akiondoka aondoke, hamna cha kumbembeleza mtu anayetaka kufanya huduma hii, maana huduma hii ni huduma ambayo inakwenda kwa utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wa kibinadamu. Kwa hiyo akiona huduma hii haifai, akiondoka, nisimfuatilie, nisianze kuwabembeleza watu. Mungu atanipa watu wengi sana wenye nguvu za Mungu, wenye kuweza kusikia sauti ya Mungu, wenye kuelewa habari za unabii, habari za utume, wenye huduma tano, au ambao wanaelewa kwamba kanisa lina huduma zote tano, ndio nitakaofanya nao kazi. Huduma ya walimu, huduma ya uinjilisti, huduma ya utume, huduma ya uchungaji. Huduma tano takiwa nitembee nazo katika hii huduma. Mungu amekuongezea ujuzi sasa. Ujuzi huo utautumia katika kazi unayoifanya, maana ni ujuzi wa kimungu huo. Hautakuwa ujuzi kama wa binadamu wa kawaida, manake utakuwa na ujuzi wa kimungu. Ninakusihi usiseme maneno mengi, usiongee hovyo hovyo, kwa sababu umepewa ujuzi na Mungu. Manake nini? Unapokuwa katika maeneo ya kunena, ukuu wa Mungu utakuwa juu yako. Hautaongea maneno kama mwanadamu wa kawaida, maana yatatoka maneno ya Mungu ndani. Yanatoka maneno ya Mungu ndani, yatakuwa katika mpangilio wake. Matokeo yameshakuja. Sasa utakuwa unasema na watu mbalimbali. Ujuzi wako umepewa ujuzi na Mungu. Ukiamini hivyo itakuwa unafanya vizuri. Umepewa ujuzi na Mungu. Kuna watu ambao watakujia, wakisha kuja kwako utawaambia nimeona mnasema nini. Manake huo ni ujuzi wa kimungu. Utawaambia nimesikia mnachosema hapo, maana mnasema hivi na hivi. Sasa huo ni ujuzi wa kimungu, si ujuzi wa mwanadamu. Roho Mtakatifu atakupa huo ujuzi. Kwa hiyo kuna ujuzi ambao Mungu anaweka kwa kipawa chake cha Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Anania, ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, alipouza kiwanja aliahidi kwamba pesa ile atatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini akaipunguza. Amefika kwenye mlango wa kanisa au wa hekalu, Petro alikuwa amepewa ujuzi na Mungu, akamwambia imekuwaje umdanganye Roho Mtakatifu? Anania alianguka akafa pale pale. Kwa hiyo Mungu anatoa ujuzi, ananiambia atanipa ujuzi huo. Kwa hiyo nitakuwa ninajua watu wanasema nini, wanaongea nini, wanapanga nini. Naendelea.
Ukiona hivyo ni sawasawa, kwa sababu unaona vizuri kitendo kinachokwenda kufanyika. Ni wewe kusikia sauti ya Mungu kwa ukaribu sana. Utakuwa unasikia sauti ya Mungu kwa karibu. Wanasema nini? Wanaongea nini? Hata kama wako mbali, hata kama wako karibu. Wakiwa wanasema sema katika roho, utakuwa unajua wanasema nini, kwa sababu mpewa ujuzi wa hali ya juu. Wewe ni mtu, wewe ni Mungu amekupa. Hiyo ni baraka ya ajabu sana hiyo. Baraka hiyo ni baraka ya ajabu sana, maana si rahisi kupata hiyo. Ni baraka ya ajabu kutoka kwa Mungu. Kanisa lako litakuwa na baraka nyingi, litakuwa na vitu vingi sana. Mungu atamimina vitu vingi sana, ataleta vitu vingi sana. Kuna watu pia watasema tusaidie vitu fulani fulani, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu anasema usikatae vitu kama ukipewa, ila usianze kuombaomba vitu katika nyumba za watu, kwamba unaomba kitu fulani, ninaomba kitu fulani, ninaomba kitu fulani. Roho Mtakatifu anasema usiombeombe vitu kwa watu. Kuna kitu ambacho Mungu anakuelekeza sasa. Usianze kusema mwenyewe, ongea kama Mungu anavyotaka kukuelekeza. Matokeo yake utaona utaandika vitu vingi sana. Kuna watu ambao hawatakuwa karibu na wewe, hao nao watasema mambo yao pia, watakuwa wanaongea vitu vyao, maana na wenyewe wana vitu vyao. Kuna vitu vimefanyika kwako, ni vitu vya kimungu kwako, havitaweza kubadilishwa na mtu, kwa sababu mpango wa Mungu ukishatajwa kwako hauwezi kubadilishwa na mwanadamu. Mungu amekuapishia vitu vingi sana, ameweka vitu vingi sana. Kurasa za kazi yako ni nyingi mno. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya kubadilika badilika, kwa sababu ni maisha yanayoendeshwa na Mungu mwenyewe. Kuna watu wengine wana punda aliyebeba mzigo, hawezi kumtua, hawawezi kumtua mzigo mpaka bwana wake amtue. Roho Mtakatifu anasema punda aliyebeba mzigo hawezi kuutua mpaka bwana wake amtue. Hawezi kuutua mzigo mpaka bwana wake amtue. Hiyo nayo ni methali ya Kiebrania, hivyo ndivyo inavyosema. Maandiko yanasema pia ulinzi wa Mungu utakuwa katikati yenu. Sina maana kwamba hauna ulinzi. Mungu amekupa ulinzi wa kutosha. Manake nini? Hautaweza kuvamiwa na maadui kwa haraka haraka, wala kuingiliwa na matatizo mengine haraka haraka. Naendelea soma mambo haya. Huwezi kuingiliwa na maadui haraka haraka kwa sababu kuna ulinzi wa Mungu. Kitendo kinachofanyika leo tarehe 5 mwezi wa 9 2022 ni kitendo cha kuweka ulinzi kamili. Mungu amekuwekea ulinzi kamili. Hautakaa uanze kujiuliza ninalindwa na nani? Mungu atakulinda mwenyewe kwa nguvu zake na kwa mamlaka yake na kwa uwezo wake wote. Kuna vitu vinavyoenda kutendeka sasa. Huwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama. Hivyo vitu vinatendeka ni vitu vya ulinzi wa Mungu. Misaada itakuja kwako, watu wataleta misaada. Wako wengi sana. Mungu ataamuru wakusaidie. Sina haja ya kusema hivyo.
Sina haja ya kusema hiyo misaada gani, lakini wataleta misaada kwako, watakusaidia, watakusapoti mambo mengi, mambo mbalimbali, watakuunga mkono mambo mbalimbali. Watakuja waseme tunataka kufanya hivi, wengine wanasema tunataka tufanye hivi, wengine wanasema tunataka tufanye hivi, wengine wanasema tunataka tufanye hivi. Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu anasema watakuja kusaidia ili kujua kuna nini. Sikiliza, wakisha kuja kuleta misaada yao, wewe utasema sawa, lakini Mungu atakwambia misaada hiyo ni misaada gani. Sasa ukishasikia mtu anakuletea msaada, waambie watu kwamba tunataka tuombe tujue huo msaada ni msaada wa Mungu au ni msaada wa nini. Watu wataomba. Wakati wanaomba, Mungu atasema, atakwambia huo msaada ni msaada sahihi, au atasema huo sio msaada sahihi. Maana kuna misaada mingine ni misaada sahihi na misaada mingine ni misaada isiyo sahihi. Shuka, shuka sasa Roho Mtakatifu, utukomboe wanadamu. Maisha yetu ni haya sasa, yamebaki maisha ya hivi hivi, yamebaki maisha ya kutembea huku na huku, yamebaki maisha ya hivi hivi na hivi. Watu wanasema hupati mali, wewe ni maskini, hutakaa upate mali, wewe maskini. Mungu hasemi hivyo. Mungu sio wa hivyo. Mungu ni Mungu, yeye hasemi namna hiyo. Anakuambia Mungu, wewe ni mtu uliyebarikiwa. Shika hii hicho, ninasema mimi Mungu ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anasema nina uhakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nimekupa vitu vingi sana na nitakusaidia zaidi. Mtu akiugua huwa kunatoa viperepere pembeni mwa mdomo wake, vinaanza kunyauka, hatimaye kukauka. Huduma yako sasa, vipele vimeshakauka, vimeshakauka kauka, maana huduma yako, maana huduma iko mlangoni, maana huduma iko mlangoni. Tupo hapa sasa, tumeamriwa na Mungu. Mungu hajakuamuru, Mungu amekusihi kwamba ufanye kazi yake. Uliandika vitu vingi sana ulipokuwa mwalimu mkuu. Nilikuwa ninafanya hivi na wamenifanya hivi, wamesema hivi, wanaongea hivi. Si kumbukumbu hizo ziondoe mara moja. Havitakuwa na wewe katika mambo yako unayofanya sasa. Kila jambo ambalo halina maana yoyote liache. Vitu vyako vya kibinadamu vitoe vyote, vifute vitu hivyo, sio sehemu yako, havina maana tena. Tupa, choma moto. Kwa hiyo maanake Roho Mtakatifu ananiambia sasa nimefungua ukurasa mpya, kwa hiyo niachane na mambo mengine mengine. Kama nilikuwa nimeandika barua zingine nikiwa kiongozi, kuandika onyo sijui na nini, makabidhiano sijui ya shule sijui ya nini, tupa huko, choma moto, hayana maana tena.
Roho Mtakatifu anaendelea kusema usiongee vitu ambavyo ukisema vinaonekana. Narudia pana, usiongee vitu ambavyo ukisema nimeona katika roho, maanake unasema mwenyewe. Sema nikaota ndoto, nikaona vitu. Bwana alimwambia. Sentensi hii si sahihi. Sema Bwana alisema nami niondoke niende mahali fulani, ni sentensi sahihi. Nimeongea, wamenishauri niondoke, sentensi hii si sahihi. Roho Mtakatifu anasema mwambie Meshack Ibrahim ni mtu wa saba kwako kuzaliwa, ni mwaminifu, mwelekeze habari hizo, atakuombea pia. Ng'ombe wako watazaa sana sana. Mungu ataachilia uzao katika mifugo yako, katika watoto wako, uzao wako. Unao uzao mkubwa sana wa kiroho. Kwa hiyo kwa siku ya leo nafikiri niishie hapa, maana mambo bado yako mengi, lakini nitakuwa naendelea nayo kidogo kidogo. Jarida hili lina kurasa 70, lakini leo nimeishia kwenye ukurasa huu wa 20. Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye utasikiliza ushuhuda huu wa sauti ya Mungu ya moja kwa moja ambayo imelifikia kanisa kupitia mimi. Asante, nasema tena Mungu wa mbinguni nakubariki. Amina.